Asante sana.
Kwenye kigoda cha Dodoma TV ndani ya Morningpower. Mtazamaji, tuko na Bwana Theobald Abdon. Nipatia.
Yeah.
Karibu sana kwenye kigoda. Na siku za hivi karibuni Bwana Lucas, tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na masuala ya P2.
Yes.
Na siku ile sijui ulikutana na nini huko kwenye mitandao, ukaja ukaniuliza mimi na nikawa sina majibu sahihi ya kukujibu.
Ulichonijibu wewe ulinikatisha tamaa tu kwanza, ukasema naomba hivyo vitu tusivizungumzie.
Kwa sababu sivielewi.
No. Na mimi nikakuuliza, unatumia? Umewahi kuvitumia? It was my question. Lakini ukasema tusivizungumzie. Nadhani ulikuwa unamaanisha kwamba kuna siku tutavizungumzia. Inawezekana labda tungezungumza sisi tungeharibu zaidi, tungepotosha.
Tungepotosha. Na uhakika tungepotosha.
Of course sio kwamba tungepotosha. Mimi nilikuwa kidogo na ufahamu navyo. Ndio maana nilikupa ushuhuda kidogo kwamba kuna mtu alikuwa anavitumia sana, lakini Mungu alimsaidia, lakini bado alipata watoto. Sio elewa.
Tuko na mtu hapa anakuja kutuambia kama hivyo navyo vyenyewe vinasababisha kukosa watoto.
Yeah, tuko na mtaalamu.
Lakini swala la P2, mtazamaji, limeshika kasi sana hivi karibuni na limezungumzwa sana bungeni, lakini viongozi mbalimbali walitumia mitandao yao ya kijamii pia kuzungumzia swala hili. Waziri wa Afya pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu alizungumza kuhusiana na swala hili. Na siku ya Valentine ni kama utani uliibuka, yani utani kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanakumbushana, jamani umemeza P2.
Yeah.
Jana ilikuwa ni Valentine, leo asubuhi tayari P2 umemeza. Tuko na Bwana Theobald kutoka Kohaso. Karibu sana na tuanzie hapo kwanza kuzifahamu hizi P2 zenyewe ni dawa za namna gani, kwa sababu tunajua tu labda ni dawa za kuzuia mimba. Ni dawa za namna gani na utaratibu wake wa kuzitumia ukoje?
Yes, lakini pia wakati anatuambia hayo ya Mariam, tungepata pia hata kirefu cha hiyo P2, maana mtu ana P2 P2 hata haelewi kirefu chake ni nini.
Kifupisho.
Yes.
Asante sana. Tunasema la mgambo likilia ujue kuna jambo.
Kuna jambo.
Sasa linapofikia kwenye tunaita mjengoni, ujue kwamba kuna shida sehemu. Tunapozungumzia P2 ni emergency contraceptive. Hii ni njia mojawapo ya haraka katika swala zima la uzazi, kwamba sasa limetokea hati ya dharura kutoka kwenye matumizi ya kawaida kuja kwenye hati ya dharura. Tunapozungumzia contraceptives, hizi ni njia za kuzuia ujauzito. Sasa tunapokuwa tunazuia ujauzito, tuna kondomu, watu wanaifahamu, lakini bado kuna vitanzi, mambo ni mengi sana. Sasa huwa tunamshauri mtu kutokana na hali yake. Sasa hii ina tofauti kidogo. Tunapozungumzia P2 ni emergency contraceptives. Kwa hiyo hii inatumika katika hati ya dharura. Mfano, mtu amebakwa. Kama amebakwa, maana hajajiandaa kwa ajili ya mtoto, hayupo tayari kujifungua, na kama akijifungua huyo mtoto hatopata malezi sawia, kiasi kwamba atakuwa hana ile hali ya uhakika au maandalizi. Pengine huyu ni mtoto au ni mwanafunzi ambaye ana miaka 16 yuko shuleni. Kwa hiyo tunaangalia sasa kwamba hili swala litakuwa lijakaa sawa. Kwa hiyo anapopita katika jeshi la polisi kupima hayo mambo ya ubakwaji, lakini kama madaktari na kama wataalamu wa afya tunaona ni vyema mtu huyu tuangalie endapo tu asije kupata ujauzito ambao unaweza kuendeleza migogoro na shida mbalimbali kwa jamii.
Akapewa P2.
Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu bado elimu kwake inakuwa ni changamoto, lakini pia bado huyu ambaye amembaka hakuwa na nia ya kulea mtoto. Kwa hiyo tunaita emergency. Kwa hiyo hii tutaitumia kumlinda huyu. Lakini pia mwingine anaweza akawa ni mama ambaye anaishi kwenye familia na mume wake, lakini sasa kwenye haya mambo ya familia, si unajua hata ndugu yetu Mariam hapa akijifungua, pengine mtoto hajafikia ule umri ambao anabidi apate mtoto mwingine. Kwa hiyo tukaamua na tukamshauri atumie emergency contraceptive ambayo ni P2. Sasa P2 kumbe moja kwa moja ni homoni ambayo inakwenda kuzuia ujauzito usitokee. Kama inakwenda kuzuia, maana yake kuna jambo linafanyika, na ina masharti yake kwamba ndani ya masaa 72 itakuwa imeisha matumizi. Kwa hiyo kumbe hii P2 inatumika ndani ya masaa 72.
72.
Kwa hiyo 72 yakipita Haiwezi kufanya kazi. Kama ni homoni, moja kwa moja ni vichocheo vinakwenda kuzuia, vinakwenda kukatisha shughuli ambayo inabidi itokee. Kwa hiyo kile kinatumika kama njia ya kublock au ya kusitisha jambo fulani lisitokee ambalo ni ujauzito. Kwa hiyo sasa watazamaji wa Dodoma TV wajue kwamba hiki ni kichocheo kinachokwenda kuzuia ujauzito, lakini kikiwa emergency.
Na umezungumzia hapo swala la dharura.
Ndio.
Na umetolea mfano mtu alobakwa, mama aliyoko kwenye ndoa ana mtoto mdogo, na sasa hivi kutokana na yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba haya makundi ambayo umeyataja sio watumiaji wakubwa wa P2. Na sasa matumizi yamebadilika, yanatumiwa na mabinti sana sana, na wanatumia kama dharura kama ambavyo umesema, lakini dharura yao wenyewe ni kwamba mtu amekutana na boyfriend wake leo, kesho atameza P2. Kesho kutwa anakutana na boyfriend kama ni yule yule au mwingine, kesho kutwa atameza P2. Hebu tuweke sawa kwenye hilo.
Na ni wazi kwamba P2 zilikuwepo. Sasa tunachokizungumzia ni matumizi yamekuwa ya kasi, na ndio maana limetufikia katika media zetu, lakini pia mmelisikia bungeni kwamba matumizi sasa yamekithiri, yamekuwa ni makubwa zaidi. Sasa shida ni nini? Na tumeangalia age inayotajwa au umri au rika inayotajwa ni kuanzia miaka 14 kwenda 20 na kitu. Sasa hawa wote ni vijana, na kwa bahati mbaya sana hatuna chuo kinachofundisha mahusiano. Kama atakuwa ni mahusiano basi ni ya kiuchumi, kidiplomasia. Sasa tunazungumza kwamba sasa hivyo vitu vinahusiana na dunia, lakini tunavyokuja kwenye maisha ya kawaida hakuna mtu anayefundisha mahusiano. Kwa hiyo sasa hiki ni kipindi cha vijana sasa ambao wao wanajaribu. Sasa kutoka kwenye kujaribu, anajaribu mara ngapi na mtu gani? Sasa mahusiano yametoka kwenye mahusiano ya kawaida kuja kwenye mahusiano ya mahitaji. Kwa hiyo mimi kama nina kauwezo, unakuta sasa kuna binti ambaye yuko chini na mwenyewe anatafuta mahitaji, na ili kudhihirisha kwamba tupo kwenye mahusiano, pengine tunaingia sasa kwenye mambo ya kujamiana. Sasa yakifanyika hivyo, kumbe huyu hafanyi pekee pekee au mara moja tu inavyotokea, inakuwa ni ya mzunguko. Sasa msinipeleke kwenye ring road. Inakuwa sasa unakuta kuna watu tofauti tofauti ambao wanafanya hivi. Sasa kila anapokutana na mtu anatumia P2. Na umesikia tuhuma kubwa sana kwa vijana kwamba vijana wa kiume hawapendi kinga. Sasa linapotokea hilo na tusikwazane, eh? Sasa kwenye kutokwazana tunakimbilia emergency contraceptive ambayo ni P2.
Suluhu ni P2.
Sasa na pia vijana kwa sasa wanaogopa sana mambo yanayoonekana. Sasa wanakwenda kwenye mambo yasiyoonekana. Maana yake ni nini? Kwamba kutoka kwenye ujauzito kwenda kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, kwa sababu hayaonekani wazi.
Ukimwi.
Huko nyuma mtu wa virusi vya ukimwi ungemtambua, lakini leo unaweza.
Hawezi.
Kwa hiyo sasa dunia inakimbia kwa kasi. Sasa kutoka kwenye yale magonjwa yanayodhihirisha wazi, lakini ujauzito unaonekana miezi miwili huwa hapo. Lakini sasa vipi kuhusiana na haya mambo ya UTI, mambo ya kisonono, mambo ya kaswende, mpaka mambo ya virusi vya ukimwi hayajidhihirishi waziwazi kwa mtu. Kwa hiyo vijana wakimbilia huko.
Ya, ni kweli kabisa sana sana kwa mtazamo huo na picha hiyo, nadhani mtazamaji atakuwa anaelewa. Na wewe pia kama una swali unaweza ukatuandikia hapa kupitia nambari yetu ya simu ambayo pia inapita chini ya runinga yako 0742 0742 60 60 93. Sasa kuna maeneo fulani umezungumza kuhusiana na ufanisi wa hivyo vidonge na ukazungumza kwamba vinatumika ndani ya masaa 72 ambao vinaweza vikasaidia hilo tatizo kuzuia. Ni maeneo gani mengine ukiacha hayo masaa 72 anaweza akatumia ndani ya hayo masaa 72 lakini visifanye kazi kwa ufanisi? Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha kwamba hiyo dawa isifanye kazi kwa ufanisi ndani ya hayo masaa 72 mtu katumia?
Ni wazi hata kwenye maisha ya kawaida, pengine wewe ukisikia kichwa kinakusumbua kidogo, unameza Panado kila siku kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku Panado sasa inaacha kuonyesha uwezo wake. Maana yake nimekuwa na mazoea.
Au kuna dawa hata ambazo tunasema antibiotics hizi zina undergo resistance, zinaacha kufanya kazi yake ya awali kwa sababu mwili sasa umezoea.
Umeshazoea.
Kwa hiyo mtu anayetumia P2 hizi mara kwa mara, itafika sehemu zitasema sasa basi, hatutaki.
Hatutaki.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe, kwa sababu wewe ni mwenyeji wetu. Ni mwenyeji wetu. Mfano tunapokuwa kwenye maisha ya virusi vya ukimwi na dawa zake, kwamba mtu anapokuwa anatumia sasa hata virusi vinasimama sasa. Ndio maana anaweza vinafifia, tunasema kufubaza.
Vinafifia.
Yeah.
Virusi sasa wanafanyaje? Tunavifubaza. Lakini ukirudi kwenye antibiotiki sasa, mtu akitumia akatumia, mwili unaacha kurespond. Unajua kwamba hii ni hali ya kawaida.
Na.
Sasa tukija kwenye P2, mtu ametumia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na tunao mstari wa mwekundu kwamba usivuke hapa. Sasa anapovuka basi mwili unazoea, mwisho wa siku anapata ujauzito. Kwa hiyo ni mojawapo ya matumizi.
Tuwasaidie pia, huo mstari mwekundu unafikiwa kwa muda gani?
Tunashauri sana kwamba sasa tumetoka kwenye matumizi ya emergency kama zilivyo. Mfano leo ukienda hospitali ya mkoa wetu wa Dodoma, General pale, utakuta hospitali ni kubwa, ina vitengo vya meno, ina vitengo vingi sana mpaka macho.
Ndio.
Lakini linapokuja swala la mtu amepata ajali, atafikia emergency department. Sasa akifikia pale, ina maana anahitaji huduma ya haraka sana. Na sisi kwenye P2 tulikuwa na huduma ya haraka sana kwenye hati ya dharura.
Sana.
Sasa imetoka kwenye hati ya dharura imekuja kwenye matumizi ya kila siku, daily routine. Sasa tukaona sasa tuwawekee mstari mwekundu. Kwa sababu tulivyokuwa tunazungumza na vijana kuhusiana na haya mambo ya kujamiana, tumeanza na njia za kwamba abstain, acha kabisa. Lakini kama ivumiliki basi hebu tumia kinga. Tumetoka kwenye kinga, sasa tumekuja kwenye P2.
P2.
Sasa tuweke mstari mwekundu kwamba jamani isizidi mara 4 kwa mwezi.
Ni
Kwa mwezi.
ukweli kwamba kuna baadhi ya wanawake hata wakivitumia kwamba labda wale wenye kilo kuanzia 70 mpaka kwenda vinaweza visi function.
Kinachokuja kutokea ni kwamba inategemea na mwili. Nimezungumza wazi kwamba hivi ni vichocheo, ni homoni, sio? Sasa kama ni homoni pale kuna kazi inaenda kufanyika, vyuma vinaenda kuvunjika, sio? Sasa vikivunjika kila mara vinaacha kuungwa, reli haitembei tena. Sasa inabidi, ndio maana tunaweka mstari mwekundu kwamba wasivuke hapa. Lakini huyu mtu wa kilo 70 kwenda vile, inategemea sasa mwili utarespond vipi juu ya vichocheo vile ambavyo vinaenda kukatisha ile kazi.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akaitumia kama alikuwa na mazoea yale ikagoma, lakini pia mtu anaweza hajawahi kutumia, lakini kutokana na mwili ulivyopokea vile vichocheo ikawa ni shida.
Ikagoma. Lucas alikuwa ananieleza kuhusiana na stori ya binti ambaye wakati anasoma alikuwa anamuona akitumia P2 mara nyingi zaidi. Na akaja kusema lakini Mungu mkubwa bwana, yule binti akapata mtoto. Hebu tuambie uhusiano wa kumeza P2 na swala la uzazi.
Ujauzito. Ni wazi kila jambo lina madhara yake, na ndio maana tukaweka mstari mwekundu kwamba wasivuke hapa. Najua ukiwa unampeleka mtoto kliniki kuna zile rangi kwamba mtoto sasa anakwenda kwenye nyekundu kutoka kwenye maisha ya kawaida kwenda kwenye njano. Sasa hii zinahatarisha au kuonyesha uwazi kwamba wapi tunaelekea. Sasa P2 ina madhara yake endapo haya yatatokea. Mtu anatumia mara kwa mara, hivi ni vichocheo, ina maana sasa itafika sehemu ya hali ya kutengeneza ukomavu kwamba hata ukiangalia miti mfano kama maembe yakiwa yanaanza kukua, yanaanza mengi sana, lakini kadiri muda unavyokwenda yanapungua. Ni machache yanayoweza kustahimili mpaka kufikia hali ya kuiva sasa kuyachukua ukayatumia. Lakini kumbuka kuna fujo za watoto wadogo wale wanakula na chumvi. Sio, sasa tunapokuja kwenye P2 ina maana sasa kinachotokea ni wazi kwamba mtu anatumia P2 leo, kesho anatumia, kesho kutwa anatumia. Sasa vile vyuma vinavunjika kila siku, maana yake ni kamati ya mvurugo inaenda kutokea ndani ya tumbo la mtu. Sasa kama linatokea kila siku, kitu gani kinakuja kutokea? Hali ya ukomavu wa mtoto inapungua kwenye mwili wa binadamu ambaye ni upande wa mama. Kwa hiyo anaweza akabeba ujauzito ndani ya miezi miwili akajifungua, ambayo hakuna mtoto mpaka hapo. Ndani ya miezi miwili akajifungua. Kwa hiyo kila akifikia miezi miwili ujauzito unapotea.
Unaondoka.
Kinatokea kitu gani? Kwamba mwili umezoea kwamba sasa mtoto amefanyaje, amekomaa. Na ni wazi kwamba mtoto anakomaa ndani ya miezi 9. Kwa hiyo tunakuja kupata pia premature. Unaweza ukakuta mtoto anazaliwa akiwa na miezi 5 au miezi 6 kwa sababu mwili hauwezi kubea, hauwezi kushikilia ujauzito mpaka mwisho. Lakini pia kuna mvurugo au kutojulikana kwa hedhi. Kwa sababu kama ni homoni, ina maana zinaenda kuvuruga vitu, ni vichocheo vinaenda kutokea ndani ya mwili wa mtu. Sasa kinachokuja kutokea mvurugo wa hedhi. Mtu anazoea kwamba naingia tarehe fulani natoka tarehe fulani. Sasa hiyo hali inakata kabisa, ajui anaingia lini anatoka lini, kutokana na hivi vichocheo ambavyo ni hatari pia kama vitaendelea kutumika bila utaratibu. Kwa hiyo hedhi inavurugika. Pengine wewe ukawa umeoa pale, mke wako anaingia kwenye siku zake ambayo ni hedhi salama, sio? Ajui inaisha lini, inakata lini. Huoni kwamba ni changamoto hata kwenye upande wa ndoa.
Ni changamoto.
Na kama akiingia, akitoka tu anakutana wewe, anarudi kwenye pito, anarudi kwenye tatizo pia lile lile.
Huyu mtumiaji wa hivi vidonge vya P2 anatakiwa afuate vigezo gani wakati anataka kuvitumia? Yaani labda kuna tahadhari zozote ambazo anatakiwa azifuate kwanza.
Tahadhari ni kuhakikisha kwamba sio mara kwa mara anatumia hizi P2, kwa sababu hazikuwepo. La kwanza hilo, hazikuwepo. Ina maana pia tunapata upungufu wa elimu ya kijamii ya nyuma tulikotoka, kwamba hivi vitu havikuwepo, sasa vimekuja, imeonekana kama ndo mwarobaini sasa wa ujauzito, swala ambalo si kweli. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hisia za kwamba linaweza kutokea, anaenda kwenye P2. Wakati pia anaweza kutambua kwamba mimi mbona sipo katika hali ya kupata ujauzito. Ina maana sasa hata afya yake haijui mpaka tunapozungumza, mpaka yeye anapata mashaka ya kukimbilia P2.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wakati mwingine huwa wanatumia hata wakijua kabisa kwamba yuko safe, anatumia tu kwa sababu ya wasiwasi.
Na hilo ndo lililofanya sasa matumizi haya yaongezeke. Kumbuka hawa ni vijana wachanga kabisa, wengine wako vyuoni, wengine bado ndo wanamalizia sekondari zao. Sasa anapopata anajua kwamba linaweza kutokea lolote, ana uhakika, lakini ana hisia za jambo fulani kutokea. Kwa hiyo anataka kulizuia kwamba mimi nisiwe na wasiwasi. Sasa katika wasiwasi huo ndo madhia, ndo usalama wake.
Niwe salama.
Sasa tuseme ni mwizi au ni mtu ameibiwa, amekimbilia jeshi la polisi, moja kwa moja anajua sasa niko salama.
Okay.
Ndio maana matumizi yake yamekuwa makubwa sana.
Na katika hilo pia unaweza ukakuta pamoja na wewe mtu ametumia maelekezo anasema kwamba ndani ya masaa 72, lakini hata baada ya masaa 72 kupita mtu akanywa vile vile.
72. Na ndo hiyo elimu sahihi sasa, kwamba yeye ameambiwa, na mambo mengi yanakuja kwa kuambiwa, kusikia na kudhania. Kwamba katika kuambiwa ameambiwa, je, taarifa ni sahihi? Jamani, kama unajihisi mambo yako sawa, tumia P2. Hata masaa 72 hayo hayajui. Hayo anaweza kama amepitia siku 3 mpaka 4 akatumia P2.
Na
Anaenda kuchochea nini? Au anaenda kukatisha nini?
unadhani kwamba sababu ya hivi vidonge vya P2 kuuzwa tu kwenye maduka ya dawa na mtu yoyote yule anaweza kwenda kununua, unafika dukani, naomba P2, unapewa bila kuulizwa chochote kile, ni sababu ambayo inachangia haya matumizi holela?
Na kama unakumbuka wazi, tulikuwa tunawaza hata kondom kwamba zitolewe hospitalini mwanzoni. Tukasonga mbele, matumizi yale kaonekana sasa kuna watu ambao wanaona kama vile kuna kona kona nyingi, lakini pia taifa letu na watu wetu ni watu wa aibu pia.
Hawatoenda hospitali.
Eti Mariamu naenda kuchukua kondom pale kituo cha afya, itaonekana sasa kuna shoga zako unafahamiana nao, inakuwa ni changamoto.
Mungu.
Kwa hiyo tukazirudisha kwenye maisha ya jamii. Tukaja sasa kwenye vipimo pia vya HIV. Ikawa ni mgogoro kidogo, bunge letu likajadili kuangalia sasa hawa watu mbona hata kwenye vituo hawafiki? Nikasema aha, sasa twende wajipime wenyewe kupitia maduka ambayo yamesajiliwa, tunaita pharmacy, wapewe maelekezo waende kule, kwa sababu tusipofanya hivyo taifa pia linaendelea kufanyaje? Kuangamia. Limepita hilo. Sasa tumekuja kwenye P2. Hivi tunajua dharura ni nyingi, hati ya dharura inatokea mara kwa mara. Sasa tunafanyaje kwenye watu kama hawa? Okay, fine, viuzwe. Sasa kwenye kuuzwa, swala lililotuletea shida, kwa nini kasi ni kubwa? Kwa sababu tukisema virudishwe hospitalini, Madhira yanaendelea kuwa makubwa zaidi.
Tayari zinaadimika.
Kwa hiyo zikishaadimika pia hata mtu kufika hospitalini ni changamoto. Kama mtu tu mzima anaugua, sio kwamba ana virusi vya ukimwi, kichwa kinauma au anapatwa lakini bado anavumilia, anavumilia, mwisho wa siku ndio anakuja kwenda hospitali amechoka.
Yes. Kuna mapendekezo baada ya kuwa mjadala umekuwa mkubwa sana kuhusiana na hili hata bungeni kufika pale. Kuna baadhi ya mapendekezo yamependekezwa. Utuambie wewe inaweza kawa na ufanisi kiasi gani kwamba mtu anapokwenda kununua P2 apewe na condom. Unafikiri inaweza ikafanya kazi sawa sawa? Kwa sababu kama ambavyo mwanzo umesema kwamba na taarifa zilisema pia hata bungeni kwamba baadhi ya vijana kwa utafiti ambao wamefanya kwamba hawapendi kutumia hiyo mipira. Sawa sawa. Sasa mtu unaweza ukaenda akanunua hiyo P2 akapewa huo mpira, lakini nyumbani anao, lakini hataki kutumia. Ndio nataka kuangalia hapo vina uhusiano na inaweza kufanya kazi.
Tungekuwa ni nyakati za uchaguzi tungesema ni mchakato majimboni. Matumbo joto sasa, kwa sababu vijana ndo watu wa kujaribu, ndo wakati kabisa wa kujaribu. Ukishinda moja unafanya jingine. Juzi nilikuwa nazungumza na watu nikamwambia kijana anaweza kujaribu chochote. Hata leo ukimwambia Maria mtu elekee DRC Congo atakwenda, kwa sababu ni kijana, hana mahitaji makubwa ambayo yanamzunguka. Lakini mtu mwenye familia kianzisha safari ya dharura, lazima akwambie hebu kwanza
Yeah. Tulia kwanza.
Nimsubiri kwanza.
tutulia kwa. Sasa kijana anatulia kwanza.
Hatujadili.
No discussion.
Sasa no discussion.
Twende tutajadili tukiwa barabarani.
Kwa hiyo linalotokea tutajuana mbele ya safari. Sasa tunavyorudi kwenye maisha au mazingira ya hivi vitu viwili, P2 na kondom, kwamba kama tukiviuza kwa pamoja vikatumika kwa pamoja. Kumbuka tunazungumzia nafsi ya mtu mwenye kujaribu. Huyu anajaribu kila kitu. Sasa kama vijana wanajaribu kila kitu, tunarudi, je, kilichosukuma zaidi kwamba atumie P2 ni kitu gani? Maana yake akutumia kinga. Sasa kwa nini bunge linapiga kelele? Ni kwa sababu kama kutumia kinga moja kwa moja pia huenda yakatokea magonjwa.
Na anakwenda kununua akiwa tayari hiyo dharura imeshatokea.
Ameshamaliza, ishatokea. Sio kama anakwenda kununua ili aje ameze, akimaliza ashamaliza. Kwa sababu hata tukimuuzia kondo maana yake anaenda kuiweka. Sasa anakutana na kijana ambaye hayo mambo yeye hataki kusikia. Na umesikia tumba kwa vijana wa kiume kwamba hawa ndio hawapendi kusikia hata kinga.
Hawapendi kusikia hizo.
Sasa kinachonipa shida, nimezungumza wazi kwamba hatuna chuo cha mahusiano. Kwamba sasa ukitaka kuanza mahusiano, hebu fanya 2 3 4 5. Hata kwenye imani tunakwenda kipindi tushapata. Sasa umepata, umeshughulika naye, umepata, umesubiri, inategemea na imani ya mtu. Si sasa anakwenda kufunga ndoa. Maana yake huko ametokaje hatujui. Ina maana mahusiano, ili kujifunza kwamba naingiaje kwenye mahusiano, hiyo elimu pia inabidi itolewe, aidha kwa familia moja moja au kwa taifa kwa ujumla. Sasa kinacholeta shida, tumempatia kondom, tumempatia P2.
P2.
Wewe unafikiri sasa P2 itakuwa na kazi gani kule mbele?
Hata.
Au tumezuia kwa sababu ushatumia isijirudie. Inaweza kana mtazamo huo kwamba umeshatumia sawa, lakini ikija kutokea hebu katumie ile kondom.
Siku nyingine kumbuka.
Na
Sasa kwa maelezo yako haya na mawazo ambayo wabunge wamejaribu kuyachakata na kuona labda inaweza kuwa na manufaa na maelezo yako haya, unadhani na ukilifaa taarifa zinazozungumza kwamba matumizi ya P2 huenda yamechangia ongezeko la virusi vya ukimwi, unaelewa eh?
virusi vya ukimwi.
Njia mbadala ambayo inatakiwa itumike ni nini?
Hapa kinachohitajika ni mazungumzo. Na mazungumzo kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa anasema yaachi mke, sio? Mazungumzo yaachi mke.
Kweli.
Mmegombana na mama hapa, mkienda nyumbani mkazungumza kwa unyenyekevu, yanaweza kuisha. Lakini pia mwenzako unaona kabisa ana alama ya panga pembeni, lakini mazungumzo yanaweka sawa. Sasa tuzungumze uhalisia kwamba maendeleo ya teknolojia kwa sasa yanatatiza sana maendeleo ya nchi za Afrika, maendeleo ya teknolojia. Kwa sababu gani? Hizi ni nchi ambazo ziko kimya, hazizungumzi, kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa.
Okay.
Tusipozungumza Vijana wakajua haya, kwa sababu mpaka tumeshtuka kwamba mbona P2 zinakwenda kwa kasi sana. Sasa kama zinakwenda kwa kasi na maana hatumii kinga, na vipi kuhusiana na magonjwa?
Maana hawajui.
Tunarudi kwenye takwimu za ukimwi kwamba vipi vijana hawa ambao wanatumia P2 maambukizi ya virusi vya ukimwi yamekaaje?
Yeah.
Ndio maana taifa limeshtuka, limekuja kwenye kamati ya bunge ya ukimwi. Aha, sasa jamani, hapa kuna shida. Sasa nini tufanye? Moja kwa moja mazungumzo ya mahusiano yaanzie ngazi ya familia. Bwana, ukifanya moja inatokea mbili, ukifanya mbili ukafanya ya pili ni nne.
Mbili.
Sasa hayo yasipozungumzwa ngazi ya familia, taifa haliwezi kupona hata siku moja, kwa sababu vijana na maendeleo ya teknolojia, kwa sababu watu wana Google ambayo hayakuwepo kwenye miaka 60, sio? Taarifa wanazipata kupitia mtandao, lakini kuna makundilika ambayo yapo mtaani, wanaambiwa sasa taarifa gani inafaa, lakini huwezi kusikia kijana anakuambia habari za Kiterela, ni ngumu, kama kuna viwanja kule, atazungumza vitu vya kawaida kabisa. Ukifanya hivi unatumia P2 na P2 itumie masaa fulani, amemaliza.
Na niliona pia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu niliona Flaviana Matata aliandika ile na Ummy Mwalimu akaja akamjibu pale, na ishu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi. Tunafahamu jamii zetu na kubadilisha tabia ni kazi ngumu sana. Jamii zetu za Kiafrika kukaa kuzungumza na mtoto kwa uwazi kabisa ni tatizo ambalo linaendelea kubadilika, lakini taratibu. Lakini kule shule pia kuna haja sasa ya kuweza kuzungumza haya masuala ya afya ya uzazi kwa uwazi wake, kwa upana, ili vijana ambao ni mabinti na vijana wa kiume waanze kufahamu kuanzia kule.
Ni wazi kama unakumbuka tulivyokuwa tunafikia darasa la 6 kule shule ya msingi, ndo elimu ya uzazi inafundishwa pale, viumbe hai kuzaliana inakuwaje. Lakini ukifuatilia ile mada ilipendwa sana, hata mimi pia nilipenda kusikiliza kwa sababu ni mambo mapya ambayo na mimi natamani niyajue.
Nijue.
Sasa kutoka kwenye usiri, kutokana na maendeleo ya teknolojia yanavyotupeleka kwa kasi, sasa tunakwenda mpaka 5G, sio? Sasa kutoka 3G, 4G, 5G, ujue kwamba kuna shida. Maana yake na kizazi kinakwenda. Ukitaka kuliona hilo, muangalie mtoto akitazama runinga nyumbani, akiona mchezo mmoja tu anaushika, wewe ukija unasikia anafuatisha vile vile. Ina maana akili ni nyingi. Sasa tuone kizazi hiki tunakwenda nacho vipi? Tusipolizungumza ngazi ya familia huku mpaka taifa hatuwezi kupata chochote. Na ikumbukwe malezi yanatoka kwenye familia. Familia inakuja kutengeneza jamii, jamii ndo taifa lenyewe na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo huku chini ndo kuna shida. Wazazi wakae wakijua kwamba zama zimebadilika.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja pia hapa ambacho wewe unadhani unaweza kushauri kwa namna gani, kwa sababu katika maelezo yako mara kwanza kabisa ulisema kuna shutuma ambazo zinapelekwa kwa vijana wa kiume kwamba hawapendi kutumia kinga, na katika mahusiano mengi wanaharakati wanakwambia kwa wanawake, mtoto wa kwanza kwa wanawake walio wengi wanapopata mtoto wao wa kwanza sio mtoto ambao walikuwa wamepanga na wala wametarajia kupata huyo mtoto. Sawa sawa. Kwa vitu vingi kwa wasichana na mabinti ni wanalazimishwa na wapenzi wao ambao ni wanaume. Wakati mwingine mwanaume anakuja ameshanunua P2, kwamba kitu gani kingine unachokiogopa, mimba, kuna dawa hizi utameza. Umeona? Lakini hawa wanawake pia wamekuwa wakiingia kwenye janga la kupimishwa virusi vya ukimwi pasipo wao kuridhia. Yaani mwanaume anakupima virusi vya ukimwi wakati yeye hujui afya yake. Umeelewa? Wanawake wamekuwa wanakandamizwa sana, hawa mabinti hawana ule ujasiri wa kuamua kwamba ninahitaji kufanya hiki, hiki sitofanya. Wapi panakosewa?
Na nilisema wazi kwamba mahusiano ya sasa yametoka kwenye mahusiano ya kiutu kwenda kwenye mahusiano ya kimahitaji. Hiyo ndo changamoto ya kwanza, kutoka kwenye kwamba mimi nahusiana na Mariam Matundu kama binadamu. Sasa Mariam yeye ana mahitaji yake.
Hicho ndo changamoto ya kwanza. Ndo maana sasa unakuta kwa sababu si kijana anaenda kununua P2 kwamba anatumia moja kwa moja, ni binti ndo
Anamletea binti.
Mpelekea.
anatumia, anampelekea. Lakini pia ukifuatilia manunuzi ya P2 mara nyingi pia binti ndo ananunua wenyewe. Sasa ina maana sasa inategemea kwamba mmoja anatumia kwa sababu ana mshirika mmoja katika matumizi ya P2, anatumia au anakutana na watu wengi. Sasa linapokuja, kwa nini kijana anataka mpime wa kike na yeye hajapima? Sasa huu mzunguko huu, ring road yetu hii, mbona haijakaa sawa? Na mpaka mtu anapata mashaka, ujue kwamba kuna jambo. Sasa ndo nikasema katika rika hii ya vijana, nakumbuka vijana si ndo taifa tunasema la leo na la kesho. Sasa kama hao wameanzia huku kwenye vurugu hii, unadhani tutapona? Tutafika salama?
Ngumu.
Sasa kama hatufiki salama au hatuna uhakika wa kufika salama, chonde chonde tupande mti leo, kwamba huu mti wa matumaini kwa vijana lazima ukae vizuri. Tusipofanya hivyo, kwa sababu kama mahusiano ya sasa, kumbuka mtoto wa kwanza umezungumza vizuri kabisa kwamba hapa limetokea la kutokea. Tunazo mimba za utotoni na zenye ambazo zimekuwa ni changamoto. Tumekuja na mada ya arudi shuleni, sio kwamba sasa limeshatokea, sasa huyu tunamfanyaje? Kwa sababu ni vijana wadogo. Sasa tusipowasaidia pia inakuwa ni changamoto. Sasa ana ujauzito, ana virusi vya ukimwi. Na ulisikia waziri mkuu juzi anatangaza kwamba wasizaliwe na ukimwi, maana yake mother to child HIV transmission ikome. Na kweli taifa limejitahidi, sasa hivi hakuna mtoto kuzaliwa na virusi vya ukimwi kwa sababu wanakwenda kliniki. Sasa tuangalie kutoka mama na ambaye ni ana ujauzito kwenda na mume wake kwenye kituo cha afya. Umeona lilivyokuwa shughuli, sio? Wanaume hawataki kujitokeza kwenye mambo ya hivyo. Sasa linakuja swala la au watu wanaotumia P2. Unafikiri tutafika kama hatutozungumza? Na inahitajika kwamba tuanzie shuleni, tuende nyumbani, lakini pia hata kwenye imani. Hawa vijana unapowakusanya kama umoja wa vijana katika makundi ya imani, lazima uwaambie ukweli.
Na mtazamaji, ni saa 3:12, tayari dakika 12 sisi tumeiba za watu, lakini ulikuwa ni mjadala mzuri sana, na mwishoni mwishoni kabisa ndugu yetu hapa mtaalamu ametuambia kabisa kwamba jambo muhimu sana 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 ni wazazi kuweza kuzungumza na watoto wao. Yaani nimekuwa nikifuatilia, umelizungumza karibu mara 4 mara 5 hili jambo, na tumekuwa tukizungumza pia hapa mimi na Mariam, wakati mwingine tukizungumza na wataalamu wana saikolojia, wanatuambia ni kwa nini utaratibu huo wa wazazi kuzungumza na watoto wao haupo, ni kwa sababu ya vile ambavyo wenyewe walilelewa. Kwa na wenyewe wamekuwa wakiendeleza hiyo chain ya kuto kuzungumza na watoto wao kwa sababu wenyewe walifanywa hivyo, yani ya kwamba no, hakuna kuzungumza. Kwa hiyo umejikuta sasa, nadhani kuna maeneo ambayo tunahitaji kubadilika ili kusaidia serikali na zaidi sana kusaidia watoto wetu na vizazi ambavyo vinakuja. Neno lako la mwisho kabisa kwa watazamaji ambao wanakutazama saizi na haya ambayo tulikuwa tunayazungumza kwa siku ya leo.
Hakuna jambo lolote hapa nchini au duniani linaloweza kwenda salama pasipo mazungumzo, iwe vita iwe amani. Mazungumzo ni ya msingi sana, na yanapofanyika mazungumzo, nimeweka wazi kwamba mazungumzo hayaachi mke. Kwa hiyo mazungumzo hayawezi kutuathiri kwa namna yoyote kama yana nia njema. Kwa hiyo kama tutazuia jambo lolote, sio mpaka P2 tu, hata iwe kwenye siasa, iwe kwenye jamii, chochote kinahitaji mazungumzo.
Yeah.
Zitazame familia ambazo hazina mazungumzo nyumbani, uone moto wake. Ni hatari kwa jamii, nchi pamoja na dunia.
Moto kweli kweli. Mariam, tuzungumze.
Tuzungumze, lakini wewe binti nakwambia pia uwe unafanya maamuzi mwenyewe, usipelekwe pelekwe tu. Sisi tunafikia tamati. Asante Bwana Theobald kwa kuja hapa, imekuwa ni darasa naweza kuliita zuri sana, na watu kuna kitu ambacho watakuwa wamejifunza.
Asante sana.
Sisi tunafika mwisho, kesho tutakutana hapa saa 1 asubuhi mpaka saa 3. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambe. Asubuhi njema.